Huyo ni Rois Lomalisa Mutambala, nyota wa kimataifa wa Kongo na mwajiriwa halali wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Yanga kuelekea pale nchini Mali kwa mchezo dhidi ya Real Bamako, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo wa tatu kwa Young Africans. Huyo ni Rois Lomalisa Mutambala, yuko hapa. Nyota wa Young Africans wanazidi kufika hapa. Huyo ni Djigui Diarra, nyota wa kimataifa wa Mali na goalkeeper nambari 1 wa Young Africans, naye amefika hapa. Djigui Diarra. Mamadou Doumbia yuko hapa naye, nyota wa kimataifa wa Mali huyo, beki ya mpira, na ni mmoja wa wachezaji ambao wanaunga kikosi cha kuelekea pale nchini Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Anarudi nyumbani yeye na Djigui Diarra, tutegemee nini? Wako kwenye kikosi cha kuelekea hapa. Young Africans Metacha Boniface Mnata, nyota ambaye msimu huu ulivyoanza aliwatumikia Singida Big Stars na sasa ni nyota wa Young Africans, na hapo awali pia aliwahi kuwatumikia Young Africans. Huyo Metacha Boniface Mnata ni moja ya wachezaji wanaunda kikosi cha Yanga kuelekea pale nchini Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Young Africans Clement Mzize ambaye naye ni mmoja wa wachezaji wanaokwenda nchini Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Tuisila Kisinda Speedman, nyota wa kimataifa wa Kongo, huyo hapo naye yupo kwenye kikosi ambacho kinaunda kikosi kamili kuelekea Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Tungependa kuzungumza naye kidogo. Tuisila, vipi?
Fresh.
Kiswahili, even English.
No, French.
Tuisila, mnaelekea Mali, tutegemee nini kwa wanayanga ama wanayanga wategemee nini kuelekea mchezo huu?
Tutaka tushinde tu, tuchukua pointi 3 ndio safi.
Mchezo dhidi ya Mazembe mlifanya vizuri sana, tutegemee kiwango kama kile kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako?
Tunacheza kama tunacheza machi ya Mazembe. Morali iko juu. Tunacheza, tunaenda kupambana ndio fresh.
Sawa Tuisila, ni kwa kiasi gani kama wachezaji mnatamani kutoa ubingwa wa shirikisho msimu huu?
Hauna shida, tunapambana tu. Tunapambana tuchukue ubingwa, nafanya vizuri.
Sawa, safari njema. Naam, wachezaji hawa Young Africans wakizidi kufika hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Airport Dar es Salaam. Ni Dickson Job huyo, mimi napenda kumuita Dickson Kazi, pamoja na Katongo Mawe, Kibwana Shomari ambao ni mmoja wa wachezaji ambao wanaunda kikosi kuelekea pale nchini Mali kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako. Na wachezaji ambao wanapenda kufuatana sana na hata kambini, kwa namna ambavyo wanafuatilia, ni wachezaji marafiki na wenye ukaribu mkubwa hao. Wa kiasili wanatokea mkoa wa Morogoro na sasa ni wanaitumikia Young Africans kwa sasa, na ni wachezaji ambao wanategemewa sana kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Naam, huyo ni Fiston Kalala Mayele, nyota wa Young Africans, top scorer wa mabingwa wa kihistoria Tanzania. Naam, wachezaji wakizidi kuingia kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam, Mudathir Yahya Abbas, nyota wa zamani wa Azam FC, pamoja na Baka huyo. Hawa ni wachezaji ambao wote wana asili ya Zanzibar na wote hawa wameiunda Young Africans kikosi ambacho kinaelekea pale Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Zanzibar finest hawa. Mudathir Yahya Abbas, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans, pamoja na beki kinda kabisa Young Africans huyo Baka naye akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanaelekea pale Mali kwenye Yannick Bangala Litombo, nyota wa Young Africans, mmoja ya nyota ambao anaunga kikosi kuelekea pale Mali. Msimu uliopita alikuwa ni MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu huu bado ni nyota ambao wanafanya vizuri sana kwenye michezo ya Ligi Kuu pamoja na michezo ya ligi ya Kombe la Shirikisho Afrika ambayo Young Africans wanashiriki. Amefika hapa naye kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Juma Shaban pamoja na Jesus Moloko, mmoja wa wachezaji ambao pia wanaunda kikosi kuelekea pale kwenye taifa ya Mali. Hawa ni wachezaji wa kimataifa wa Kongo wako hapa. Juma Shaban pamoja na Rois Lomalisa Mutambala. Zungumza nao hapa. Juma, vipi? Kwema?
Poa poa.
Salama?
Juma, mnaelekea Mali, tutegemee nini kwenye mchezo huu? Juma kidogo tu Juma.
Hauna Kiswahili mwanangu.
Benchi la ufundi hilo nao likiwa limefika hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kocha magolikipa huyo akiwa pamoja na kocha wa viungo wakiwa wanaenda ndani kwa ajili ya kuanza maandalizi ya safari kuelekea pale Mali. Ibrahim Bacca pamoja na goalkeeper Eric Johora nao wako hapa pia wakiunda kikosi ambacho kinaelekea Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako, kombe la shirikisho Afrika. Nyota hao wa Young Africans Eric Johora pamoja na Ibrahim Bacca. Semtafu hiyo. Khalid Aucho, Dr. nyota Young Africans huyo, raia wa Uganda ambaye pia yuko kwenye kikosi cha Yanga hapa kuelekea nchini Mali. Khalid, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa Sheikh? Huyo ni Stefan Kiaziz, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas, kwa sasa ni nyota wa Young Africans, mmoja wa wachezaji pendwa sana kikosi cha Young Africans na mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kunako ligi kuu Tanzania bara pamoja pia na kwenye kombe la shirikisho ambalo Young Africans wanacheza kwa sasa. Stefan Kiaziz huyo. Amekula chepe kama mwizi. CEO wa Young Africans huyo Andre Mtine akiwa naye ni mmoja ya jopo linaloelekea pale nchini Mali kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Kikosi kipo kamili na viongozi pia wapo kwa ajili ya kwenda kupambana na Real Bamako kutoka taifa la Mali.